Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Yara.
You know what I'm saying?
Yeah.
Mm.
Gangster with matatizo, LWP nini nini, Temeke game ilikuwa hivi.
Yeah. Yeah. Nilikuwa lit.
Baba Levo yuko zake Kigoma kwa usiingilia huko wanaume. TMK wani tulia mdogo wangu. You know what I mean?
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Sasa hebu nikumbushe mami, kwa kipindi hicho ulikuwa ECT ama ulikuwa TMK?
Amesema kweli kipindi ni kwa ICT. Mm.
Kwa swaga gani? Dozen obvious atakuwa ECT, sina haja ya kumuuliza. Baba Levo, kwa nini wewe ulikuwa Temeke?
Nilikuwa Temeke kwa sababu still ni kwamba ukiangalia mziki wa Bongo Flava katika nchi hii umeanzia kule. Utajidanganya tu.
Wewe fafanua afu no research no right to speak.
Ndio hivyo.
Kwa nini mziki umehamia kule? Yaani una sababu?
Umeanzia kule, wanafanya hip hop au wana rap au wanafanya Bongo Flava zamani. Wote wanatoka Temeke.
Mr. Two Sugu atoka Temeke?
Na nani?
Balozi Dolaso atoka Temeke?
Sasa unajua kuna kitu kimoja.
Wewe officer bana. Alafu wewe ni diwani. Ukiwa unaongea vitu lazima uongee vitu vya ukweli.
Kwani bado ni diwani?
Bado ni diwani.
Ah.
Ah.
Ili
Kwani sheria ikoje? Maana nilisikia kwamba ukiingia ndani zaidi ya miezi 6 unanyang'anywa.
Mara ya kwanza nilipokutwa na hatia nilifungwa miezi 5 ambayo ilikuwa inalinda udiwani wangu.
Mm. Mm.
Yaani ningemaliza kifungo changu, kwa sababu kikawaida ukifungwa miezi 5 magereza wanakutolea 1/3 ya kifungo chako. Kwa hiyo ukiamua kufungwa miezi 5 unakaa gerezani miezi 3 na siku 10.
Okay. Okay.
Oh yeah.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Hiyo ni sababu wewe ni
Kwa hiyo
Sheria.
kiongozi ama ni mfungwa yoyote?
ni sheria admission.
Sheria.
Hata ndio maana unasikia watu wanasema wanahesabu usiku na mchana, ni kwa
Mm.
Eh.
sababu kikawaida admission, ukifungwa admission magereza wanakutolea 1/3 ya kifungo chako.
Mm. Okay. Yeah.
Ukifanya makosa ndani ya gereza wanaanza kuzirudisha zile siku zao, wanakata wanarudisha.
Aha.
Kwa hiyo ukajikuta kama una makosa mengi, kwa mfano ukifungwa miaka 3 unakaa miaka 2 gerezani.
Ah.
Lakini kama una makosa unaweza ukajikuta unatoboa yote mitatu, kwa sababu kila ukifanya makosa wanakurudishia miezi 2.
Wanarudisha siku zao. Ah.
Ukifanya hivi na hivi wanakurudishia, sababu gerezani bado kuna watu ni manunda wako mle ndani.
Yeah.
Mm.
Mtu akiwa gerezani anaweza kufanya kosa gani lingine?
Bado ni manunda. Kwa mfano mtu anaweza kuingiza sigara gerezani, au sababu anaweza kupigana.
Ni kosa la mlinzi hapo au la mfungwa?
Sasa una walinzi wanakukagua, lakini watu wana mbinu nyingi za kuweza kuingiza vitu gerezani.
Mami, umewaza nini kusikia mbinu nyingi? Alafu mawazo yako mami wewe.
Wana mbinu nyingi, wana mbinu nyingi. Unaweza kukaa na mtu gerezani anakuambia Baba Levo, mimi hapa nina 300,000. Sasa unajiuliza huyu 300,000 ziko wapi?
Yeah. Mm.
Kwa sababu amepata wapi hela? Kumbe anazo ziko tumboni.
Ah,
Ana hela ziko tumboni. Sasa askari magereza gani ataweza kumkagua mtu tumboni?
Asa tumboni.
Yes.
tumboni.
Akienda kwenye haja kubwa inakuwaje?
Si ndio anatoa?
Yani ana hela, akienda haja kubwa anameza tena hapo hapo.
Anazitoa alafu anazimeza tena. Do.
Eh, eh.
Yaani ndio kitu cha ajabu.
Of course sio kumeza.
Kwa nini sasa?
Hiyo sehemu ambayo inatokea ndio sehemu ambayo inarudishiwa. Kuna watu wafanya biashara kule, yani unataka fegi nini anakuuzia mpaka chenchi anakupa na vikoini coin nini nini, yani
Eh.
Umeelewa?
ukimaliza anarudishia.
Kwa sasa hayo yote ni makosa.
Ah,
Hayo yote ni makosa. Hayo yote ni makosa.
Yeah.
Kwa hiyo ukikamatwa na vitu kama hivyo, ukikamatwa na hela, ukikamatwa na bange, ukikamatwa na sigara, ukikamatwa na simu, unakatwa siku.
Mm.
Ukigombana gerezani unakatwa siku, wanakurudishia ile misala yako waliyokupunguzia.
Mm. Mm.
Umewahi kubahatika kuongea na simu ukiwa gerezani?
Si nisingeweza. Kwa sababu moja kati ya watu ambao walikuwa wanaangaliwa sana, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu wanaangaliwa sana.
Mm. Mm.
Hata bwana jela mwenyewe alinionya akasema, Baba Levo umefungwa, we ni mtoto wetu, tulia gerezani, umalize kifungo chako, urudi nyumbani.
Mm.
Usishiriki kwenye issue yoyote ambayo itakuletea shida.
Matatizo, yeah.
Itakuletea shida kwa sababu still wakati nimefungwa hiyo miezi 5. Kwa hiyo nilivyokata rufaa nikaenda hakimu Mtembei akaenda akaniongezea. Yaani kutoka miezi 5 yeye akanifunga mwaka mmoja na siku 2. Sasa hii ndio ilikuwa inapoteza udiwani wangu.
Udiwani, yeah.
Umeelewa bana? Kwa sababu ukifungwa mwaka mmoja wanakutolea 1/3, na maana unakaa miezi 8 gerezani.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa ningekuwa nishavuka miezi 6.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo still ilikuwa inastusha, ilikuwa inastusha sana, ili ni stress kidogo. Umeelewa vizuri? Mwanasheria wangu Thomas Msasa akaja akaniambia, Baba Levo, kosa ulilolifanya ni shambulio la kawaida. Shambulio la kawaida unapaswa ufungwe gerezani mwaka mmoja.
Kwa kitendo cha hakimu kukufunga mwaka mmoja na siku 2 ni kinyume cha sheria. Kwa tunakata rufaa, tunaenda kupinga hilo. Na ni kweli tumefika kwa jaji, namshukuru sana mwanasheria wangu Msasa, aliweza kulisimamia hilo. Na kufika kwa jaji, jaji akasema hicho kifungo cha mwaka mmoja na siku 2 ni haramu. Jaji Mgeta. Kwa hiyo tunakurudishia kwenye nani yako ya adhabu yako ya mara ya kwanza ambayo ni
Ya kwanza.
Mm.
miezi 5, na nitakiwa nikae miezi 3 ambayo nilikuwa nishamaliza sasa miezi
Mm.
Yeah.
3. Kwa hiyo nikatoboa siku hiyo hiyo.
Mm.
Siku hiyo nimeachiwa, nilipaswa niachie siku ile hiyo hiyo, lakini watu walijaa gerezani wengi sana. Kwa hiyo ikaonekana uongozi wa gereza ukazuia kwamba hatuwezi kukuachia, mtaonekana kama mnaandamana, kwa sababu still ilikuwa ni karibia na uchaguzi.
Mm. Mm. Wa serikali za mitaa.
Umeelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo ikabidi nilale tena gerezani siku moja.
Yeah. Mm.
Afu asubuhi wakawaambia watu kama tutamwachia Baba Levo saa 4 asubuhi. Wao wakanitoa mimi saa 1 asubuhi.
Mm.
Ah, nice.
Umeelewa? Kwa hiyo wakawa, lakini bado hata hivyo bado nzugu ilikuwa tu ni vile vile nilivyotoka, msururu ukaunga.
Mm. Mm.
Kabla hujaenda gerezani, pua lako lilikuwa lina dosari. Lakini kama umepata crack hivi, ulikuwa unanusa nini huko?
Hamna, hili niliumia kabla hata sijafungwa, niliumia Mwanza.
Mm. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo
Eba, okay.
Adam naye anachunguza jamani.
Baba Levo, yeah?
Ndugu yangu.
Na hii ni kosa lilitokea nini? Ulifanya nini yani? Yaani unajua ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanasikiliza XXL right now.
Yeah. Kwanza na niwaambie
Ni ngoja hapo hapo nakandamizia swala la Dozen. Ulifanya sababu ni diwani ama ulikuwa ni kama mwananchi wa kawaida?
Okay.
Jibu swali.
Mimi naomba kwanza niwapeni funzo moja uongozi hapa wa XXL na nani. Nilichokigundua kwanza, mtu yoyote anaweza kwenda jela hata kama hana kosa. Kwa sababu anayesababisha uende jela ni hakimu. Sawa, akishasema uende jela, tumeona mimi nilifungwa mwaka mmoja, afu jaji akaja akasema amekufunga kimakosa. Kwa hakimu akikosea unaenda gerezani. Umeelewa vizuri? Na issue yoyote ambayo inaweza kuisha kikawaida, imalize kikawaida. Unaweza kawa unaona kabisa hapa mimi nimeonewa, au jamaa amenitukana, ukaenda mahakamani na wewe ndio ukafungwa.
Chochote kitatokea hapa.
Yes.
Inategemea na ushahidi wako.
Na kwa kutumia redio hii nilikuwa naomba serikali kama inaweza ifunge CCTV kamera, yani ifunge kamera kwenye mahakama za mwanzo ili kuwa kunabeba ushahidi. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukawa unauliza hakimu haandiki. Unaelewa vizuri? Na kama haandiki, tafsiri yake ni kwamba akikufunga ukikata rufaa, huyu ambaye anakuja kusikiliza rufaa yako ataenda kuchukua zile document ambazo hakimu alikuwa anaandika yale maswali yako, lakini mengine anaweza kuta hakuandika. Kwa mfano mimi vitu vingi havikuandika, lakini still ni kwamba tunaomba kama inawezekana serikali ifunge pale CCTV au ifunge kamera ambao ukikata rufaa huyu hakimu wa pili au jaji anaenda kuangalia kesi ilivyokwenda.
Anaenda kurifaa kwa, yes.
Itatusaidia sana, itatusaidia sana kwa sababu unafungwa, Adamu unafungwa.
Mm.
Yaani hata uite malaika na nini wanakutetea, unafungwa. Hakimu anasema nenda jela na unaenda. Na akishasema tu unafungwa pingu hapo hapo.
Mm. Turudi kwenye swali, ilikuwaje? Yaani kosa gani ulilifanya?
Okay. Kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa niko kwenye pikipiki. Niko kwenye pikipiki.
Ulivaa helmet?
Nilikuwa niko vizuri.
Okay.
Niko vizuri.
Ulivaa element?
Yes.
Hilo ndo jibu.
Tatizo lilikuwa hivi, tatizo lilikuwa hivi. Mimi nilipita kwenye taa ya njano. Sawa? Trafiki akaona kama mimi nafanya makosa kupita kwenye taa ya njano, kwenye traffic light.
Lakini kweli ni kosa.
Sio kosa.
Ni kosa.
Ngoja kwanza.
Sio kosa.
Hivi hapa Bongo unaonaga Bongo hapa?
Bodaboda wanavyofanya?
Sio kosa.
Hawajali taa at all.
Yeah. Sio kosa.
Hawajali taa kabisa.
Ni kosa
Unajua
Tena
bwana.
tafsiri?
anavuka mbele ya traffic na hamna noma.
Sasa traffic yuko kwa miguu, unategemea atamkimbizaje?
Unajua tafsiri?
Asi hata unatoa warning kwamba hey, we subiri hapo, we simama,
Unajua
So ya wewe, kwa pikipiki ngapi zilizoko hapa town?
lakini wala hawajali.
Tafsiri yake ni kwamba taa ya njano ni taa ambayo inakualert kwamba inakuja nyekundu.
Tahadhari. Yeah.
Kwa kama uko kwenye motion, sawa, unapaswa kuvuka. Kama uko katika, huwezi kusimama katikati ya barabara kwa sababu ya taa ya njano.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo still kama uko kwenye motion unatakiwa uvuke. Na ndio sheria jinsi ilivyo. Wewe ambao hutaki kuvuka ni taa nyekundu. Sasa yeye alichokifanya, alivyoona anavuka akaingia barabarani akanisukuma.
Ish.
Umeelewa vizuri? Na hilo amelisema mahakamani mbele ya
Huyo ni nani? Ni nani aliyokusukuma?
Traffic
traffic.
Ah, ni traffic kabisa.
Alivyonisukuma inaenda.
huku pikipiki inaenda.
Kwa mimi nikayumba, nikataka kwenda kugonga na magari mengine ambayo yanafanya nini? Yanakuja. Umeelewa vizuri? So mwisho wa siku Mungu akanisaidia nikayumba, sikuanguka. Kwa hiyo nikapaki, nikarudi kumuuliza. Nikamwambia, brother, mbona umenisukuma? Akanambia, wewe kwa nini umepita taa ya njano? Nikasema mimi taa ya njano niko kwenye motion. Tayari niko katikati, nisingeweza kusimama. Nikamwambia, kwa nini umenisukuma? Akasema nimekusukuma ili kuzuia usije kagonga watu ambao walitakiwa kufanya nini? Kuvuka. Nikasema umenisukuma nilianguka.
Akasema haukuanguka. Niligonga sasa, haukugonga. Kwa hiyo ina maana still kulikuwa hakuna watu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo all in all tukaanza kujibizana.
Mvutano.
Umeelewa bana? Yeye akasema kama nimempiga. Na ndio maana alipofika mahakamani hakuweza kusema kwamba nilienda nilimpiga, kwa sababu anasema nilimpiga makofi na ngumi za kifuani na nini. Nikamuuliza swali kwamba nilikupiga ngumi na makofi, ulienda hospitali? Akasema sikuenda. Kwa nini ukwenda? Sikuumia. Hakimu akasema bana, hilo sio swali kwa sababu kesi yako ni shambulio la kawaida. Adam, shambulio la kawaida nikija kwa hasira nikikwambia wewe Adam wewe, wewe Adam wewe, hilo tayari ni kosa. Unatakiwa niende jela mwaka mmoja.
Hii.
Na umeisha. Umeniambiaje hapo?
Na ushahidi tunao, tuna kamera, tuna sauti, tuna kila kitu.
Yaani shambulio la kawaida unasema hata kama ukimfuata mtu kwa hasira, ukimgusa tu mtu tayari hilo ni kosa.
Tayari umemshambulia.
Kwa hiyo akapatia hiyo njia kwamba hakukuwa na haja ya kwenda hospitali kwa sababu ulinifokea na ulinigusa.
De bwana.
Kwa hiyo ndio maana nikafungwa.
Noma.
Umeona sheria jinsi ilivyo leo.
Jamani, kama hivi wengi walitakiwa wawe mahabusu saa hizi kama ni hivyo.
Kwa hiyo still, lakini sasa ukirudi nyuma, yeye alimwambia hakimu kwamba nilimsukuma Baba Levo ili aanguke asiende kugonga watu.
Watu.
Kwa hiyo na maana tafsiri yake kati yangu mimi na yeye, yeye ndio wa kwanza kunisukuma. Ina maana yeye ndio alitakiwa aende gerezani.
Lakini alikuwa analinda watu pia.
Si ndio?
Analinda watu gani?
Hakuwagonga watu.
Au watu wasikuwagonga. Mbona sikuanguka?
Na yeye hakuanguka kwa
Sasa hapo inakuwa tofauti kidogo, unajua zile unaangalia kosa.
haya. Au sikia, hao watu wanavuka
Yaani mimi nikishasema nilimsukuma Mchomvu ili asiwagonge wale watoto pale. Unajua mtu yote anaona kulikuwa kuna watoto labda walikuwa wako.
Hakuna sheria inasema usukumwe.
kwenye taa ya njano, watoto wanavuka.
Hilo nalo swali.
Na hiyo ni sehemu ya zebra.
I wonder.
Lakini pia
Yes, yeah.
Kwa all in all.
bwana, ngoja kwanza, wabongo bana, watu wanatembea kwa miguu hawafuati sheria, hawaruhusiwi kufuata sheria au? Kwa sababu kuna saa unaona kabisa ni taa ya kijani lakini mtu anavuka,
Wanaruhusiwa, sheria ni lazima ufuate.
Yeah.
au traffic ameruhusu magari yanayotoka upande huo lakini mtu bado anavuka vile
Kwenye zebra.
Yeah.
vile.
Na ndio maana kwenye hizi traffic light panapaswa kufungwa kamera, kwa sababu kamera ndio itaonyesha ushahidi kama huyu amegongwa akiwa kwenye taa ya kijani na vitu kama hizo.
Ni muhimu. Muhimu.
Lakini all in all, nikiwa gerezani niliweza kuandika, nikakaa nikaandika.
Tusiende kwenye mambo ya kuandika nyimbo ni. Kwani hujapiga hata push up? Umetoka jela na kitambi
Nilipiga push up, nimepiga push up, nimesali sana, nimemwomba Mwenyezi Mungu sana nikiwa gerezani.
Kitu gani kule gerezani yani wewe mwenyewe uliona ye bane da.
Yeah.
Bane.
Kwanza nilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza. Ukiwa gerezani, ikifika saa 10 kamili navuliwa.
Bana kwanza washikaji wanatusikiliza bana, big up, big up wana
Hiyo ndo kweli.
Oyo.
Big
nini?
Hiyo ndo kweli.
shout out.
Gereza la Kigoma, kuna radio inayosikika ni Clouds FM gerezani.
Wow.
TV ni East Africa. Kwa hiyo all in all ni kwamba kuna watu ambao wamekaa pale, yani kwa sababu radio ziko nyingi, lakini kuna watu wamesema bwana sisi utuwekee hiyo
Mm.
Yeah.
wafungwa.
Mm.
Umeelewa bana, radio hii, TV
Hii.
Hiyo.
tunataka hii.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa kama Magufuli labda anahutubia labda ndio utaweza kwenda Clouds TV au sehemu zingine na nini kuweza kuona nini, lakini still tunasikia kwa matua yenu yote mnaenda ma fiesta ma Mwanza ma wapi, sisi tulikuwa tunasikia.
Mnajua.
Kuna wana ulikuwa nao nakusikia saizi hapa.
Yes, yani still
Haya, hujaniambia kitu gani kimekushangaza?
kichwa nishangaza ni kwamba ikifika saa 10 mnavuliwa mashati nyie wote gereza zima.
Saa 10 jioni.
Wanabakia Nyampara ndo wanabakia kwa hiyo ina maana ile mkiwa mnaagaaga ile kwamba bwana sasa tunaondoka, ile mmemaliza ile 3 at 3, sisi tunajua kabisa sasa tunaenda kuvua mashati tuingie gereza, tuingie, tunafungiwa.
Maskini.
Leo noma sana.
Kwa hiyo unafungiwa saa 10
Kwa nini kwanza unavua mashati kwanza?
kwa sababu si wanaangalia kama ni sheria ya gerezani, kwa sababu gerezani hata kujisaidia ni haja kubwa haja ndogo, kuoga mkiwa ndani ya selo unaoga umechuchumaa, hata kujisaidia unachuchumaa, kila kitu.
Haiwezi kuwa adhabu kwa mami hiyo, ameshazoea.
Sasa mama ni mama, lakini still kuanzia saa 10 ile mkishafungiwa mnaanza kupiga story mle nini na nini, ndio unapata muda wa kuimba, wengine wanaimba kwaya, wengine wasali na kila kitu. Ikifika saa 3 kamili Millard hayo anamaliza amplifier nani, inagongwa kengele mbang, hapo haitakiwi kusikika hata pua inahema. Hapo ni kulala.
Mzee wangu,
Hapo sasa ni muda wa kulala. Kwa mfano mimi nilikuwa kiongozi ndani ya selo.
Ulipataje uongozi?
Nilipewa na Nyampara. Nyampara anakupa ndani ya selo.
Unahisi kwa nini alikupa?
Alinipa kwa sababu still aliona watu wengi wananisikiliza, kwa sababu akanipa uaskari selo. Kwa hiyo ikishagonga kengele mimi nanyanyuka naenda kumkabidhi selo Nyampara. Kwa bana,
Kitu gani unajutia sana mpaka hii kesi ikafika hapo?
moja kati ya vitu ambavyo najutia, Askari alinisukuma, sikuanguka, nitakia nitembee zangu. Unaelewa vizuri? Yaani kurudi kwanza kujibizana naye na nini na nini haina haja.
So kashtaki. Sina wewe amekushambulia
Yes, au ningeenda kushtaki kwa bosi wake.
uongozi.
Lakini mara nyingi ukimshtaki askari inakuwa ni kazi sana kesi yake kwenda, unajua unaelewa kwamba askari kwa askari watatafuta namna waweze kusuluhisha. Wewe unasema mimi sitaki suluhu, nataka twende mahakamani, hii mmalize tu, anakung'aniza. Lakini still nilipaswa niende zangu, ningetembea. Nimekaa gerezani, nimepoteza vitu vingi sana, mishahara, jina langu lilitolewa kwenye mishahara. Hivi mpaka naongea na wewe na miezi 10 sijapokea mshahara. Jina langu lilishatolewa. Kwa hiyo maana sasa hivi ndo linarudishwa. Unahangaika, watoto umewaacha nje, unahangaika. Sasa hivi unaona Levo anaenda shule, unahangaika kukusanya ada ya mtoto ili aende shule. Unaelewa? Adamu mwenyewe bila kuficha, Adamu mwenyewe anichangia 200,000 ili Levo aende shule.
We.
Umeelewa vizuri? Sasa still unajikuta unahangaika kwa lengo la kusaidia watoto wako, lakini ningekuwa bado sijafungwa sija nini, na maana ningekuwa na dili zangu.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Kulikuwa kuna haja kuna nini, kwa sababu still Adamu mimi ni mwanangu, lakini sikupaswa kumpa kashikashi kama na hela zangu mfukoni. Huwezi kuwa una milioni unamuomba 100,000 mwenzako. Ni vitu vya ajabu.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini all in all niko uraiani, nimerudi kwa wananchi wangu, maisha yanaendelea vizuri, wananchi wanampenda, activities zinaendelea. Nimetoka tu na nikapata barabara hapo hapo.
Ah.
Nimepata barabara ya kutoka kwa Bela kuunganisha Kitambo. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, wako jamaa wanatengeneza, wanapiga mitaro na nini na nini. Yaani nina upepo wa kisulisuli.
We. Yani inaitwa Baba Levo Street.
Hamna, natengeneza barabara kwenye kata.
Yaani ameifaitia mpaka imewezekana.
Oh, nice, nice, nice.
Kitu kizuri sana Baba Levo.
Yeah, all right, we'll be right back.
This is extra, extra large.
Ukienda gerezani ukakuona watu waliohukumiwa miaka 30 kwa kesi za kubaka ni wengi kiasi kwamba unaweza ukawa ukifika baa ili umtongoze mwanamke inabidi umuulize vyeti vya kuzaliwa au sio vyeti vya shule, ambavyo haiwezekani.
Kwa kweli.
Unajua kuna mtu ni mwanafunzi, yeye yuko baa, yeye kazi yake anachuna watu, lakini mwisho wa siku ni kwamba akionekana amefanya mapenzi na mtu, inaonekana huyo mtu amembaka. Kwa hiyo nadhani sheria ingerekebishwa kidogo kwamba na mwanafunzi anayeonekana yuko kwenye mabaa na landalanda, sawa, akikamatwa naye afungwe hata miaka 2.
Mimi nafikiri wafunge CC camera pia.
Okay.
Baba Levo, umeshasajili line yako?
Ambacho unakitaka.
Mimi tayari sajili kabla.
Ukiwa gerezani.
Hata before hajaenda, imagine, yani kuna watu wako so fast.
Kwa sababu unajua
Anafanya anatii sheria bila shuruti.
Sasa hivi atakuwa anazitii sana sheria.
Sema mimi ningependa nitoe tu angalizo 2020 wakati tunaingia. Tunaomba watu wote wenye, yani ukiwa na kitambi iendane sambamba na pesa ambayo unayo. Yani tumechoka kuheshimu watu bila sababu ya msingi. Watu wale kitambi wanajaribu kumheshimu kumbe te. Tunaomba vitambi viende na viwango vya pesa.
Na kama kitambi chako kimezidi, sehemu ya kupunguza ipo bana.
Kwa mfano
Ushanielewa, kuna Black Panther pale. Sasa wenyewe wamekuletea mafunzo ya Kung Fu, Sanda pamoja na Tai Chi na Wushu. Wanakufundisha ndani ya miezi 6, na baada ya hapo yataandaliwa mashindano makubwa na washindi watapewa zawadi mbalimbali, huku wengine wakibaki Black Panther kuendelea zaidi na hata kuajiriwa. Mafunzo ya Kung Fu, Sanda, Tai Chi, Wushu na mengine mengi yatakayofundishwa na walimu waliobobea kutoka China yatakuwa yanaendelea. Sasa wewe utajiunga vipi? Inabidi ufike kwenye ofisi zao, zipo Kaunda Drive, Oyster Bay hapa Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi pia unaweza kuwapigia simu namba 0673 90 38 55 au 0763 09 35 01. Black Panther Kung Fu Club, njoo uwe fit.
Umeona bana?
yeah,
Yeah.
Hiyo ni free, si ndio?
Takuwa
Au ukienda pale utapata maelezo.
maelezo.
maelekezo
Na pia ina age, kuanzia age fulani mpaka age fulani.
age fulani.
Hasa washikaji zangu wale panyarodi mshindo wenyewe.
Kwa hiyo all in all,
Piga na kung fu pia juu yake. All in, kila saa all in all, all in all, all in.
yani yote kwa yote.
Hiyo shilole nini?
Nimeleta kazi mbili.
Ndio.
Moja inaitwa High na Low, ambayo ni hip hop. Nimeandikia nikiwa gerezani.
Ah, Baba Levo, maisha ya Tupac hayo mdogo wangu.
Nisikilize, shida yako ndio hiyo, utakage kusikiliza.
Sawa. Hebu twende kwanza, nipe hai na low acapella kwanza.
Ai bana, akapela muda bro.
Muda. Lakini pia niliandika ngoma ambayo nilikuwa lengo lilikuwa ni kumwandikia mdogo wangu huyu hapa anaitwa Snopa Big Sam Daddy ina Shilole, ambao pia inaitwa Kabugubugu, ambao pia tunairelease leo.
Kabugubugu.
Kwa nini uliwaandikia hao?
Niliwaandikia kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo na mimi niliahidi katika wakati wa kampeni zangu nikasema Nitajitahidi kusaidia wasanii wachanga. Snopa ni msanii mzuri, yeye mwenyewe ana juhudi zake, anashuti mavideo na kila kitu. Mimi sasa hivi nimeamua kumchukua twende naye, au sio bana? Mimi sina hela za kuweza kumpa, lakini I have connection.
Yeah.
Tutakutana na watu na kila kitu kama hivi, tuko naye XXL na vitu kama hivyo. Amepiga dude hilo ni kali sana. Sijajua, lakini kwa sababu mpo mtasikiliza, tutaona.
Kabugubugu.
Kabugubugu yuko.
Tafsiri yake nini?
Kabugubugu maana yake ni kama kujipinda pinda, ni kama jipinde pinde.
Kabila gani?
Hiyo ni kama ni kiruga cha nyumbani. Lakini pia kabugubugu inatokana na kabungubungu. Kabungubungu unajua? Kabungubungu kama unacheza mpira kwenye mchanga, unataka kupiga penalti, unaweka kabungubungu afu ndo unaweka mpira pale juu. Kama kamlima hivi, yani kalikojipinda like that. So Tutaanza kusikiliza High na Low ambaye ni hip hop, afu baada ya hapo tutaleta kabugubugu.
Okay.
Kabugubugu, yes.
Kabugubugu.
Poa, mimi naikubali high na low.
Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.